Kata nzima, maana yake afisa mtendaji mlinzi wa amani amefeli. Nilikuwa na comrades Kijungu pale, nikamwambia kile kitendo cha kuona watu wanajaa ofisini kwa DC, kwa mkuu wa wilaya pale, na mimi nimejifunza sana, yaani toka nilifika na unashangaa mkuu wa wilaya akiwepo basi kuna msururu wa watu wanapeleka kesi, mashtaka, nimeonewa hiki, nimeonewa hiki. Pale kwa afande Sabasita kituo cha polisi unakuta watu wamejaa. Ile inaashiria kwamba huku chini bado hatujaweka vitu vyetu vizuri. Sasa tukaazimia kwamba lazima tujengeane uwezo, turudi sasa kwenye ule utendaji. Wakati mwingine huwa tunachanganya ODC na kamati za ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunachokihitaji sasa ni kwamba tutimize wajibu wetu kikamilifu. Kamati za ulinzi na usalama ndio zenye dhamana ya kushughulikia uhalifu wa aina zote, na ninyi ndio serikali. Sisi katika level hii nyingine mpaka kufika kwa afande DC tupo kushirikiana na nyie katika kwa nguvu zetu zote kuhakikisha yote mnayoyashughulikia ya kiusalama mmeyafanya, yale ambayo yanashindikana tunataarifiana na kuchukua hatua mapema. Kazi ya usalama ni kuzuia. Nirudie hiyo. Kazi ya ulinzi na usalama ni kufanya nini? Ni kuzuia. Hatuhitaji uhalifu umetokea ndio tuanze kutafuta mbaya ni nani. Ukisubiri mpaka bangi imeota wamevuna, tumechelewa. Ukisubiri mpaka majambazi wamepora na wameua, tumechelewa, tumeshapata hasara. Sawa sawa. Ukisubiri mpaka kesho Laiseri ndio kuna mnada Leo. Kesho ni Kijungu. Sunya, I mean yes, kesho Sunya. Ukisubiri mpaka majambazi wanaweza wakawateka watu ambao wameenda kuuza bidhaa zao kwenye mnada, tumechelewa. Sawa sawa. Usalama ni kuzuia uhalifu usitokee. Sasa uhalifu wa namna zote, kama ni madawa ya kulevya, tuhakikishe hayako katika maeneo yetu. Kama ni bangi, tuhakikishe hailimwi, na ikilimwa hawavuni, inaharibiwa mapema. Nilikuwa naongea Kijungu pale, nakumbusha Mheshimiwa Rais juzi akiwa Arusha anazindua nyumba za askari wetu pale. Kama mnakumbuka, aliwaambia sitaki kusikia askari wetu ndio wanaenda kuvuna nini? Kufyeka bangi. Manake ni nini? Alikuwa anatuma ujumbe kwenu, kwetu, kwamba mpaka bangi inalimwa, inavunwa, sisi hatuoni. Hatuoni, hatujui. Kama tunaona na tunajua, tunachukua hatua gani? Alikuwa anatuma ujumbe mzito sana Mheshimiwa Rais. Ukisubiri mpaka vitendo vya kigaidi vitokee, maana yake ni kwamba majumba yamedondoka, watu wameuawa, mali zimepotea, tumekula hasara. Kazi ya usalama ni kuzuia. Kwa hiyo tuna wajibu huo. Sasa ukisubiri mpaka umepita uhamiaji haramu, wamefanya na mambo mengine mabaya, hapana. Uhalifu wa aina zote, kama ni madawa kulevya, ujambazi wa kutumia silaha, udokozi, sijui vibaka, uhamiaji haramu, vitendo vya kigaidi, sawa sawa, watu ambao hawaheshimu taratibu. Nimewambia tulivyokuwa Kijungu pale kwamba kama tumepanga mpango wa matumizi bora ya ardhi, sio ipo Tumefanya hivyo huko, si mipango hiyo ipo Tukakubaliana kwa mujibu wa sheria, halafu akatokea miongoni mwa wanajamii katika maeneo yetu ambaye anakiuka, tayari huo ni nini? Ni uhalifu.